Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaja hadithi ni refu, pale mbele kidogo katika nusu ya hadithi pale katikati, manake ikaja ibara inasema kwamba wa inna rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu, au katika riwaya kitabuhu, fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha, kwamba na hakika mtu anaweza akafanya amali make mbaya kama amali za watu wa motoni, mpaka inabakia baina yake yeye huyo mtu na moto ni kama masafa ya dhiraa moja tu, pima moja, hatua moja tu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam, hatua moja. Naam.
Basi inatangulia kadari ya Allah, anabadilika yule mtu, anafanya amali ya watu peponi na akaingia peponi.
Naam.
Na kinyume chake vile vile, na ndio mbaya hatari zaidi, kwamba wa inna rajula, hakika mtu vile vile, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, anafanya katika dunia yake maisha yake matendo ya watu peponi vizuri tu, hata ma yabqa bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka inabakia baina yake yeye na pepo yake, afe tu ingie peponi.
Naam, hiyo ndio tena. Naam.
Inapita qadari, anafanya amali ya watu motoni, anauingia moto. Kwa hivyo mtu asichukue dhamana kwamba yeye ni wa peponi kwa kuwa ni mwema hivi sasa, sababu hawezi kujua hatima yake ni kitu gani.
Naam.
Ndio maana tukaambiwa kwamba tunapoomba katika dua zetu, basi tumuombe Allah mtukufu atupe hatima njema.
Ndio.
Nasal Allah ta'ala husnal khatima.
Naam.
Kwa hivyo kinachoangaliwa, innamal a'malu bil khawatim, matendo hulipo kwa mujibu wa hatima ya mtu. Kuna watu wameishi pengine si Waislamu miaka yote, hawana dini, anakuja kusilimu tu, pengine mtu siku ya pili anafariki, kafa katika Uislamu wake, hana amali njema aliyofanya zaidi ya kuwa Muislamu, kasilimu tu.
Naam.
Lakini ni khairi kubwa sana. Ndio ile wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslimun. Naam.
Kwa hivyo mtu asichukue dhamana kwamba yeye kwa kuwa yuko mwema hivi sasa basi atakufa mwema tu. Hapana, tuombe Allah atuthibitishie nyoyo zetu zibakie katika utiifu na katika unyofu tuliokuwa nao. Unyofu unajua shetani katika ile njia iliyonyoka, katika unyofu
Inabidi kupata Sheikh Shabani unifundishe Kiswahili.
uliopo.